Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Na maarifa, wanapeana maelekezo. Maelekezo wanayopeana ndo Allah kaita kama ni wahi. Wanapeana wahi baadhi yao wenyewe kwa wenyewe, zukhrufal qawli ghurura, maneno yaliyopambwa pambwa akilini mwa mtu yanaweza yakaonekana yamenyooka mazuri, lakini yanakuwa ni ya uongo na udanganyifu. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, ma faaluhu, watu wasingefanya hivi. Angetaka Mola wako wasingefanya hivi, lakini kataka, kwa sababu kawapa uhuru na wana khiari. Mtu yoyote akiwa huru huchagua atakalo, na madam kakhiarishwa huchagua atakalo. Ndo mtihani wenyewe, mnapimwa nani atafahamu na nani hafahamu, nani atatafuta kheri na nani atapenda shari. Alafu baadaye mtakuja kupewa matokeo. Angetaka wote wanyooke, lazima wakitaka wasitake, uwezo huo anao. Wote wangenyooka, wangemfahamu, wangemheshimu, wangemuogopa, lakini kawaacha huru ili awapime, nani atanielewa kabla ya siku ya kuonana naye. Waliya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib, anatafuta Allah nani katika viumbe wake atamuogopa kabla hawajaonana, ndo akawaweka katika uwanja huu kuwapima. Fadharhum wama yaftarun. Kwa hivyo wewe hawa watu waliopinda wakorofi, waache na mambo yao wanayoyazua, wasikusumbue. Aya ya leo tutaondokea nayo 113. Allah anasema walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini wakipeana maagizo yale ya uongo yaliyopambwa pambwa yatapata wapokezi. Walitasgha ilaihi, watayakubali, wataelekea kwenye maneno hayo ya uongo, au zitaelekea kwenye hayo maneno ya uongo ya mashetani. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za watu wasioamini akhira, katika binadamu na katika majini. Majini wako Waislamu na makafiri, na wanadamu wako Waislamu na makafiri. Wanapatikana watu wa kheri na washari, na majini wa kheri na washari. Sasa kuwepo kwa hawa mashaitani ni mtihani anautumia Allah kuwapimia viumbe wake. Haya haya ya uongo, ya udanganyifu, ya upotoshaji wanayoyafanya mashetani, kuna nyoyo za watu zitamili kuyapenda, kuyashabikia, kuyafanya. Ndio mnasikia story inaovuma mjini sasa hivi. Kuna mwanamuziki mmoja anasema kafanya research, kagundua Mungu ana jinsia ya kike, kwa sababu ya huruma huruma yake, kuchukulia chukulia mambo, mzembe uzembe na hivi, anafikiri yeye na uhakika Mungu ni mwanamke. Unaona? Na kwa sababu ni nyota, anaitwa star, atachukua tu watu watakaounga mkono hoja yake. Nyuma yake kuna kundi la washabiki, watamshabikia tu. Na Allah yupo, anaitwa mwanamke, yupo tu, hajachukua hatua yoyote. Hii ndo sunna ya ulimwengu kwamba Allah kaweka kipindi cha kuishi maisha haya duniani ni mtihani, na atafuta atakaye pasi na atakaye feli. Kwa hiyo hayo ni maneno ya uongo halafu ya upotoshaji, lakini yamerembwa rembwa, yana mvuto kidogo kwa watu, nyoyo za watu. Kwa hiyo nyoyo za watu wazembe wasio na imani zitaelekea huko. Walitasgha ilaihi, zitaelekea kwenye hayo maneno ya uongo. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini akhira, wanaona maisha ndo haya haya.
Waliyardauhu, halafu wenyewe wakishayaamini wataridhika nayo, tasema jamaa katoa kitu safi bomba, kanyoosha maelezo, watashabikia. Waliyaktarifu ma hum muktarifun, wakishayakubali na kuyashabikia watayafanyia kazi maneno ya uongo, wataishi kuyatumikia. Kwa hiyo wakiyatumikia, waliyaktarifu, watakuwa wanachuma ma hum muktarifun, hayo watakayoyachuma kwenye dunia yao. Wakishamalizana na dunia, wakiondoka mbele, watakwenda kukuta matokeo ya kazi zao walizochuma. Afa ghaira Allahi abtaghi hakama, hivyo mimi, yani Mtume anasema afa ghaira Allahi abtaghi hakama, nikatafute hakimu asiyekuwa Allah. Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, hali ya kuwa Allah ndiye aliyekuteremshieni kitabu kinachopambanua mambo waziwazi, kinachoelekeza kwenye haki, kikatofautisha kweli na uongo. Alicholeta Mola wenu hakitoshi kuwa ni hakimu mpaka munilazimishe nikatafute hakimu mwingine. Walladhina atainahumul kitaba, na wale tuliowapa kitabu, waliosoma Taurati na waliosoma Injili, ya'lamuna annahu munazzalu min rabbika bilhaqi, wallahi wanajua Muhammad kwamba hii Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wako. Kama kuna waliosoma vitabu vilivyotangulia hawawezi kupinga chochote kwenye Qur'ani. Wanajua kwamba Qur'ani ni maneno ya wahi ulioteremshiwa kwa haki. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hiyo na wewe mwenyewe usiwe katika wenye kujitilia shaka, ukasikiliza maneno ya hao wahi wa mashetani ukasema labda kweli wanachosema. Hapana. Fala takunanna minal mumtarin, usiwe weye mtume na wanaokufuata katika wenye mashaka na wahi wa Mola wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walitasgha ilaihi, na ili zielekee kwenye hayo maneno ya kupambwa pambwa ya uongo, zukhrufal qawli. Mashaitani wana maagizo yao wanapeana, ni sehemu ya mtihani wa viumbe katika dunia hii. Yanatolewa maagizo ya mashaitani, yanatupwa kwenye jamii pana ya watu ili iwe ni sehemu ya mtihani wao. Walitasgha ilaihi, waelekee kwenye uongo huo au zielekee kwenye uongo huo, afidatu alladhina, nyoyo za wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini kama kuna maisha baada ya dunia hii. Maana yake walitamila ila hadha alqawli almuzakhraf, ili zielekee kwenye hizi kauli zilizopambwa pambwa, qulubul kafarata, nyoyo za makafiri, nyoyo za watu wasiomwamini Allah zinakubali haya maneno ya shaitani, awe wa kibinadamu au awe wa kijini, zinapokea haraka na zinapenda. Umetupa mtihani huo kupimwa watu, lakini wako ambao wanafeli, wanachukua maneno ya mashaitani yaliyopambwa pambwa, yanapendeza nyoyoni mwao na wanayabeba, wanayafanyia kazi. Waliosaddiquna bil alladhina la yusaddiquna bil akhirah, wanaochukua maneno ya mashaitani ni wale wasiosadiki habari za maisha yajayo ya akhira. Wanachukua kila kinacholetwa mjini, wanaishi wanakifanyia kazi. Msanii anaambiwa kioo cha jamii, akivaa dhahabu na wao wanavaa dhahabu. Yeye ndo anayetoa wahai kwa wafuasi wake. Kwa hiyo wanaupokea wahai na wanaufanyia kazi, lakini wahai uliotoka kwa Rahmani hakuna anayeujali, unaachwa kama ulivyo. Waliardauhu, halafu nyoyo zikishaelekea kwenye huo uongo wa mashaitani, nyoyo hizo zinaridhika na kilichotumwa kutoka kwa mashaitani. Waliardauhu, nyoyo za watu wasioamini akhera wanaridhika na huo uongo.
Waliyaktarifu ma hum muktarifun, alafu wanayachuma watakayoyachuma kwa kuufanyia kazi huo uongo. Pakusema ovyo watasema, pakutenda vitendo vya ovyo watatenda. Ndo sehemu ya mtihani wao, wanafeli, lakini wenyewe wanajiona wako sawa. Waliyardau bihadha albatil, na waridhishwe na batili hii ya mashetani. Waliyaktasibu ma hum muktasibuna min alatham, watakapoyafanyia kazi maneno walioridhika nayo kutoka kwa mashetani, kinachozaliwa hapo kwa kufanyia kazi maneno ya shetani ni kuchuma dhambi mwenyewe unazojichumia. Waliyaktasibu, ili wapate kuchuma, hao wanaofuata maneno ya shaitani wapate kuchuma ma hum muktasibun, yale ambayo hapa duniani itakuwa ndiyo chumo lao wanalolichuma, minal athami, katika madhambi. Wakiitwa kwenye adhana waje wamsujudie Rahmani, wanasema wama rahmanu anasjudu lima ta'muruna, Rahmani ndo nani? Si tukasujudie wewe mnayetuamrisha kumsujudia? Hawakubali, lakini wanaweza wakasujudu kwa Ibilisi, wakasujudu kwa shaitani, wakanyenyekea na wakatii maagizo yake. Aya ifuatayo, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa aseme hivyo, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, hivi asiyekuwa Allah mimi ndo nimfanye kuwa ni hakimu? Yani maana yake, qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad, waambie hawa watu wako Makureishi hao Maka hapo, waambie afa ghaira Allahi atlubu qadiyan, hivyo mimi nikatafute kadhi asiyekuwa Allah ahukumu baina yangu mimi na nyinyi. Afa ghaira Allahi, hivi asiyekuwa Allah, atlubu qadiyan baini wa bainakum, ndo nimtafute asiyekuwa Allah nimfanye awe kadhi wa kutuhukumu baina yangu mimi na nyinyi. Yeye mtume na wanaomfuata na wale wenye kuabudu dini ya wazee wao ya masanamu. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni mmoja Abu Hayani alipotafsiri aya hii kasema hivi, qala mushriku Quraishi, walisema washirikina wa Kikureishi wa Maka pale, lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumwambia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Viongozi wa Maka walimwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'al bainana wa bainaka hakaman, hebu tutafute mtu wa kusuluhisha huu mzozo wetu, muamuzi, ebita baina yetu na weye. Ij'al, amua weye, jaalia weye Muhammad, bainana wa bainaka, baina yetu sisi na wewe, hakaman, jaalia awepo muamuzi au ukipenda msuluhishi atakayetuwekea sawa tofauti yetu tunayotofautiana. In shi'ta, wakamwambia kama utataka, min ahbari lyahudi, tafuta katika wanawachuoni wa Kiyahudi. Hawa ndo watu wa kitabu, kama wewe unavyosema umepewa utume, na hawa kwao wamekuja mitume wengi tu. Habari ya dini hawa huwababaishi, wanajua. Hawa wanamjua Mungu, wanajua vitabu. Kwa hiyo tafuta mwana wa chuoni wa Kiyahudi au Nasara, au tafuta mwana wa chuoni wa Kinasara. Hao ndo watu ambao wanaongea kama unavyoongea wewe. Lakini tunao hawa kwa muda mrefu hawajatuletea ukorofi kama ule uleta wewe. Wewe haya unayapata wapi? Kwa hiyo tafuta hawa watu wa dini ambao tumeishi nao kirafiki kwa muda mrefu, hawajatukorofisha kama ulivyotukorofisha wewe. Waje watuhukumu baina yetu sisi na wewe. Sasa watu wenyewe hao wanaoambiwa ndo wawe mahakimu, wao wenyewe hawamkubali Muhammad, wanampinga. Sasa kesi ya nyani ukampengedere haihukumu. Ndo sababu ya kupewa agizo hili. Makureishi, viongozi wa Maka, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ij'al bainana wa bainaka hakama, jaalia baina yetu sisi na weye muamuzi. In shi'ta min ahbari lyahudi, ukitaka mtafute muamuzi huyo katika wanawachuoni wa Kiyahudi au nasara, au katika wanawachuoni wa Kinasara. Liyukhbirana anka, ili tumuhoji atutaarifu kuhusu weye. Tumuulize Yahudi au tumuulize Mkristo unayeridhika naye weye, mtafute tumuulize kuhusu weye. Bima fi kitabihim, atupe habari zako kwa mujibu wa maagizo yaliyomo kwenye vitabu vyao. Hawa watu wa kitabu wana dini zamani kabla wewe hujaja, tumeishi nao, hawajaleta matatizo kama uliyoyaleta wewe. Kwa hiyo tafuta wasomi wa dini hizi, mmojawapo utakayeridhika wewe atuhukumie, atupe taarifa zako, wewe ni nani? Umefahamiana? Liyukhbiruna, ili huyo tutakayemfanya hakimu atuhabarishe, anka, kuhusu wewe Muhammad, fi kitabihim, ukoje wewe kwenye vitabu vyao, min amrika, kuhusiana na hili jambo lako unalodai la utume. Hawa wana vitabu kutoka mbinguni. Kama wewe ni mtume utakuwa unajulikana huko na wao watakuwa wanafahamu. Tafuta. Fanazalat, ndo ikateremka aya hii, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, mimi hakimu wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Munanitaka nikatafute hakimu wa kusuluhisha baina yangu na nyinyi asiyekuwa Allah? Inawezekana vipi? Wa huwa alladhi, na huyo Allah ndiye ambaye anzala ilaikumul kitaba mufassala, Allah ndiye aliyekuteremshieni kitabu, na mimi nimepewa kitabu. Maelezo ya kitabu hichi hayana utatanishi, hata mtu mjinga anayaelewa. Mbona ni rahisi kufahamu Qur'ani? Si lugha ngumu iliyotumika, tena imefafanuliwa vizuri tu. Mna haja gani ya kutafuta hakimu wakati Allah mwenyewe anatosha kuwa ni hakimu? Anzala Allahu ilaikumul Qur'ana biawdahi bayanin, Allah amekuteremshieni nyinyi Qur'ani, tena iko wazi ufafanuzi wake, iko kwenye lugha yenu ya Kiarabu, na nyinyi ni mabingwa nguli wa lugha, munafahamu kinachozungumzwa. Haitoshi Qur'ani kuwa ni mpatanishi baina yangu na nyinyi. Mufassalan fil haqi, mufassalan fihi alhaq wal batil, kwenye Qur'ani imepambanuliwa wazi wazi, haki iko huku na batili iko huku. Atakayeizingatia yoyote anao uwezo mwenyewe kutofautisha, kajua kweli hii haki na hii ni batil. Maana Qur'ani ikizungumza habari ya wema inazungumza na uovu, mwenyewe unaweza kulinganisha. Ikizungumza habari ya moto inazungumza na pepo, mwenyewe unaweza kulinganisha. Ikiwazungumza waliopatia na waliokosea, mwenyewe unaweza ukapasisha kweli hawa kwa njia hii wamekosea. Qur'ani ipo iwazi, nikatafute hakimu kwa watu wa kitabu. Muwaddahan, kitabu nilichopewa cha Qur'ani kimewekwa wazi, kimechambuliwa, kimeweka wazi alhuda min ad-dalali, uongofu unajulikana kutokana na upotovu. Hakuna haja ya mie kunambia nitafute hakimu wa kuja kuhukumu baina yangu na nyinyi. Hakimu yupo, hamumtaki tu. Walladhina atainahumul kitaba, alafu Allah akamwambia mtume wake, walladhina atainahumul kitaba, hao tuliowapa kitabu, kama wamekisoma kitabu chao, wenye Taurati kama wameifahamu Taurati yao, na wenye Injili kama wameifahamu Injili, ya'lamuna annahu munazzalu min rabbika bilhaqi, Qur'ani wataifahamu kwamba ni kweli imeteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wao, wanajua. Yani ulamau lyahudi wan nasara, hawa wanawachuoni wa Kiyahudi na wanawachuoni wa Kinasara, wabobezi kwenye masala ya kitabu. Ya'lamuna haqa alilmi, wanajua upeo wa kujua, anna alqur'ana haqun, kwamba Qur'ani ni haki kweli, ni maneno ya Mola Mlezi. Litasdiqihi ma indahum, kwa sababu Qur'ani Haijasuta wala kupinga chochote katika walionayo. Qur'ani inakubaliana kwa 100% na Taurati, inakubaliana kwa 100% na Injili, inakubaliana na Zaburi na vitabu vyote vilivyoteremka kutoka kwa Allah, kwa sababu hichi nacho kimetoka kuko huko. Fala takunanna minal mumtarin. Kwa hivyo wewe mtume usiwe katika watu wenye mashaka na kitu ulichopewa. Kitu ulichopewa Qur'ani usiitilie shaka, usiwe na shaka nayo. Imenyooka, iko sawa, na wao wenyewe wanaijua. Wanapinga kichwa mchungwa tu, sema tunajua hii ni haki, lakini hatukubaliani nayo kwa sababu ya aliyepewa hatumpendi. Ingekuja kwetu ingekuwa tu imefika mahala ndipo, lakini huko ilikopelekwa ndio kikwazo, sisi hatumkubali huyu. Kuna sababu zao za ubinafsi, lakini hawawezi wakakanusha kilichomo katika Qur'ani. Kwa hiyo elewa hivyo Muhammad, hawa waliopewa kitabu wallahi wanajua upeo wa kujua kwamba Qur'ani ni kitabu cha haki kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin. Kwa hivyo usiingie we na shaka juu ya ukweli wa Qur'ani. Fala takunanna minashakin, usiwe miongoni mwa wenye shaka. Qala Abu Suudi, mwanachuoni mwingine Abu Suudi amesema, wa hadha min babi tahyiji wal ilhabi waqila, huu ni katika mlango wa sifu sura ya kumwambia mtu hicho ulichoshikilia umeshikilia kitu cha uhakika, endelea kubaki nacho, kitunze, una kitu sahihi cha sawa sawa. Wakila, na panasemwa vile vile sidqan fima sadiqan ni sidqan fima akhbara, ni ukweli mtupu kilichozungumzwa na Qur'ani. Sidqan fima akhbara, ni ukweli mtupu katika ambacho Qur'ani imekizungumzia. Wa adlan fima qada wa qaddara, na ni uadilifu mtupu hukumu ambayo kwenye Qur'ani imezungumziwa na ikaamuliwa ifanyiwe kazi. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yamenyooka na yametimia maneno ya Mola wako, ni ukweli mtupu uliozungumzwa humo na ni uadilifu mtupu sheria zake zilizowekwa humo. Hakuna yoyote anayeweza akaleta ukosoaji. La tabdila likalimati llahi, la mubaddila likalimatihi, hapana katika viumbe ulimwenguni anayeweza kubadilisha maneno yake, akasema neno hili hapa kaliweka sivyo, angeliondoa akaliweka hili hapa ingekuwa imenyooka zaidi. Wallahi hatokei wa kurekebisha. Hivyo ilivyokuja, yani hivyo ndo sahihi. Hakuna fundi, mtaalamu, mwerevu, mweledi yoyote anayeweza akaleta mabadiliko. Hivyo ilivyoletwa ndo hivyo hivyo. La mubaddila likalimati, hapana atakayebadilisha maneno ya Qur'ani, yataendelea kubaki hivyo hivyo. Kuna watakao yakubali na kuyakataa tu, lakini yako kama yalivyo. Mimi na wewe tutasoma, alafu tukisha tutamwachia mwenyewe mwenye maneno yake. Tutafanya tunavyopenda sisi, sio tulivyoelekezwa. Hicho kinawezekana tunafanya, lakini maneno yatabaki yako vile vile. Hakuna fundi atakayeweza kuleta usanii wa kuedit kitabu kama ilivyofanywa kwenye vitabu vilivyopita. La mughayyira lihukmihi, hapana katika ulimwengu huu atakayebadilisha hukumu za Qur'ani. Wala radda liqadaihi, wala hapana anayeweza kurejesha, kukataa maamuzi yaliyotolewa kwenye Qur'ani. Atayachukia, lakini kwenye Qur'ani yatabaki hivyo hivyo yalivyoandikwa. Maana mwenyewe amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndo tulioteremsha Qur'ani na sisi tutailinda. Wa huwa samiul alim, na huyo Allah ambaye ameleta hicho kitabu mufassala, as-samiu, anasikia yanayosemwa na viumbe wake, al-alim, Anajua yanayojiri, yanayotendwa katika ulimwengu wa viumbe wake. Anasikia na anajua. As-Samiu al-Alim. Ai, maana yake Allahu samiu li aqwali al-ibadi, Allah anasikia kauli za viumbe wake. Tunachonga sana, tunaongea mengi, lakini hakuna ambalo unaongea likawa limepotea. Kila ulichoongea kipo kumbukumbu yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, mwanadamu yoyote hatamki neno kinywani mwake ila limehifadhiwa kwa maandishi. Yupo raqib na atid, mmoja anaandika mazuri tu, mmoja anaandika mabaya tu. Kwa hiyo Allah anajua kauli za viumbe wake. Alalimu, alafu anajua biahwalihim, hali zao, movements zao, mishemishe zao, anajua kila kitu. Kila kitu kiko kwenye record. Leo unafanya halafu unasahau, kesho unafanya mengine unasahau, kesho kutwa mtondogoo unafanya. Kila ulichokifanya kwenye ulimwengu huu kipo, uko mbele unaenda kukikuta kama ulivyokifanya. Na Allah anajua kila kitu, anasikia kila kitu na anajua kila kitu. Kwa hiyo anasikia, asamiu li aqwali alibadi, anayasikia maneno ya waja wake vile wakisema. Alalimu bi ahwalihim, na Allah anazijua hali za viumbe wake wote. Kisha Allah akamwambia mtume wake, na si mtume tu, anaambiwa kila anayesoma maneno haya, wa in tuti akthara man fil ardi, kama utakuwa na tendency ya kuangalia majority wanafanya nini, kipimo chako kikawa watu wengi wako upande upi, utakosea. Tena unakosea sana, mchana kweupe unakosea. Wa in tuti, ukiwasikiliza, ukiwatii, wakikupa maagizo ukawakubalia, akthara man fil ardi, walio wengi katika wanaoishi ardhini, ukisema uwafuate wengi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza na njia sahihi ya Allah. Kwa hiyo kigezo kisiwe watu wachache ndo wanafanya hivi. Hata Musa na watu wake waliambiwa wachache kwenye dola ya Firauni. Kweli population wise walikuwa ni wachache, mpaka Firauni akafanya kiburi akasema inna haulai la shirdhimatun qalilun wa inna la jami'un hadhirun, hawa watu kikundi kichache tu hakitusumbui sisi, tuko wengi, tuna nguvu, halafu wametuudhi, tuna haki ya kuwachukulia hatua. Sasa wengi ndo wanaokuwa waharibifu. Hata Allah mwenyewe hutumia maneno akasema, wa qalilun min ibadi ya shakur, katika waja wangu wenye shukurani ni wachache mno. Qalilan ma tadhakkarun, nyinyi katika viumbe wangu mnao akili mko wachache tu, ndo mnakuwa na ufahamu mzuri. Qalilan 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 qalilan, upande wa kheri wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo hiyo ni formula unaweza ukipenda ikusaidie, chukua. Wa in tuti akthara man fil ardi, ukiwa na tabia ya kuangalia wengi ukawasikiliza wengi katika watu wanaoishi duniani, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza na njia ya Allah. Wengi ndo huwa wako kwenye upotofu, wanaoongoka wanakuwa wachache. In tuti haulai lkuffar, ikiwa utawatii hawa makafiri, wa hum akthar, na kwa kweli ni wengi. Ukiwatii makafiri, wa hum akthar, na kwa hakika ni wengi kweli. Aktharu ahli al-ardi, katika viumbe waliopo ardhini wengi wao ndo wanakuwa hao wapotovu. Sasa ukiwasikiliza wengi, yudhilluka an sabili lhuda, watakupoteza kwenye njia ya sawasawa, njia ya uongofu. Ukifata taratibu zao unapotea moja kwa moja. Qala Tabari, amesema mwanawachuoni Tabari, Wa innama qala akthara man fil ardi, Allah ametumia lugha wa in tuti akthara man fil ardi, akthara man fil ardi. Kasema hivyo Allah liannahum kanu hina idhin kuffaran dhullalan, wengi waliokuwepo wakati huo aya inashuka walikuwa ni makafiri wapotovu. Sasa usiangalie wengi wanafuata wapi, ukasema basi walio wengi wape. Ukitumia msemo huo wengi wape, umekwenda na maji. Mtume kaanza kazi yake na mpaka zinashuka sura hizi, yuko Maka bado wafuasi wake ni wachache na wako kwenye shida mno, wenye nguvu wanawadhalilisha, wenye dola. Kwa hiyo kweli walikuwa ni wengi na wana nguvu. Sasa kigezo cha kwamba hawa ni wengi si kipimo sahihi cha kuonyesha basi madamu ni wengi wanaolikubali hili itakuwa wao wako kwenye haki. Hatupigi kura hapa. Hapa tunaangalia vigezo kwa dalili na hoja, si kipimo cha majority na minority. Hapana. Wal maana, na maana yake maneno hayo aliyoyasema Allah, maana yake la tuti'hum fima da'auka ilayhi, usiwasikilize kwenye maagizo yao wanayokupa. Kweli wana nguvu, wana mamlaka, wana authority na power, wana serikali, ni viongozi, lakini huwezi kuwatii kwenye jambo la kumwasi Mola wako. Wewe umepewa njia ya uongofu, hawaitaki. Linda ulichonacho wewe na wanaokufuata. Usiwasikilize hawa, usiwafuate hawa. La tuti'hum, usiwatii watu waliopotea. Fima da'auka ilaihi, kwenye lile wanalokulingania. Maana wewe unawalingania waje kwenye haki, hawataki, lakini wao wanakulingania uende kwenye batili yao. Ukiwasikiliza umekosea kila kitu. Fa innaka in tuti'hum, kwa sababu wewe ukiwatii watu hawa, dalalta dalalahum, utapotea kama walivyopotea. Ukiwafuata kwenye walilonalo, wewe utakuwa ni miongoni mwao. Wao wamepotea na wewe utakuwa ushapotea. Wa kunta mithlahum, utakuwa wewe ni kama wao, ni mfano wao. Liannahum, kwa sababu hawa la yad'unaka ila alhuda, hawakuiti kwenye uongofu. Walichonacho wao wanachokitumia na kukifanyia kazi sio uongofu. Uongofu ni huu uliopewa wewe. Sasa ukisema uridhiane nao, uwakubalie, uwasikilize, wanakutoa kwenye uongofu, wanakupeleka kwenye upotofu. Waqad akhtauhu, wao ule uongofu uliopewa wewe wameukosa, hawanao na hawautaki. Kwa hiyo baki na uongofu wako, ulinde, upalilie, utunze, japo uko kwenye mazingira magumu. Mola wako iko siku atakupa faraja, usiwasikilize. Lakini siku hizi tunalinganiwa, tunaambiwa ni makosa makubwa kwenda kinyume na watu wenye nguvu, wakati mitume wote wamekwenda kinyume na watu wenye nguvu waliowakuta na tawala zao. Wamekuja kuhubiri kitu kipya, hakipendwi, kinachukiwa, kinapigwa vita. Sijui vigezo gani tunatumia. Hao wanatakiwa wakubaliane na haki iliyotoka kwa Mola wao, wanaikataa, wanatetea na kulinda vile ambavyo huyo Mola wao havitaki, anavichukia. Wewe unaambiwa uwatii, usikorofishane nao, uwakubalie, ndio utakuwa una dini sawa sawa. Mbona hii aya haikubaliani na hilo? Si mnanifahamu? In yattabi'una illa dhanna, hawa watu pamoja na wingi wao na nguvu walizonazo, hakuna wanachokifuata isipokuwa ni akili zao za kuzaliwa. Dhanna tu, nadhania hichi kiko sawa, nadhani hiki kizuri, nadhani hichi kitaniokoa. Dhanna tu ndo wanafuata. Wa inhum illa yakhrusun, na hawana wanalolifuata isipokuwa Wanaishi maisha ya kubahatisha tu. Nafikiria niko sawa, kumbe hayuko sawa. Nafikiria hili Mungu anapenda, kumbe halipendi. Nafikiria hili litanivua, kumbe halimvui, linamtosa. Dhanna tu wanafuata. Halafu wewe wakuamrishe uache ulichonacho uwafuate. Wataka kutokezea wao na wewe ndo unaenda nao pamoja, utatokezea huko. Mnapita kwenye njia hamzijui, chochoro chochoro, mara mmetumbukia uani kwa mtu mwenyewe anakubali, si atasema mmemkashifu, utapata kesi ya udhalilishaji tu. Kwa hivyo watu wengi wanakuwa wamepotea, na kigezo chako ukasema uwatii walio wengi, watakupoteza na wewe kwenye njia ya sawa sawa. Ma yattabiuna fi amri dini, kwenye mambo ya dini kama wanavyosema na wao wanayo dini, hawafuati kwenye mambo ya dini illa dhununa wal auhama, wanafuata dhana na imagination za akili zao tu, vile wanavyo imagine basi ndo wanaona ni sawa, wanaishi hivyo. Yuqalliduna abaahum dhannan minhum annahum kanu ala alhaqi, wanaiga sera, dini, mienendo ya wazazi wao kwa kudhania kwamba wazazi wetu hawakuwa wapumbavu, walichokifanya kilikuwa kiko sahihi. Wanadhani kwamba wazazi wao walipatia, kumbe hawakupatia. Wama hum illa qaumun yakdhibun, hawakuwa hawa isipokuwa ni watu waongo, wanafata kitu batil cha uongo, kwa hiyo na wao ni waongo. Sasa wewe usiwafuate watu waongo, watu walioko kwenye batil. Wewe ndo umepewa haki na uongofu, kaa kwenye uongofu wako. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili, hakika Mola wako anamjua ni nani ambaye keshaiacha, keshaipoteza njia sahihi ya Mola wake. Wa huwa, na huyo Allah, a'lamu, anajua zaidi, bilmuhtadin, ni nani katika waja wake wameongoka, wamepatia. Sasa uwe mwerevu kujua uongofu ni upi na upotofu ni upi. Ukigundua ulipo uongofu, shikamana nao hata kama uko kwenye mazingira magumu. Usije ukahadaika na wingi wa watu wenye jambo lao ukasema hawa bila shaka watakuwa ndo wameridhiwa, wamependwa, mbona wanafanya hivi na hawajaambiwa neno, hawajafanywa kitu. Ni vipimo vya watu wabaya wasio na akili. Hata Mayahudi walimtukana Mtume wakaona kama ndo wana bipu, wana testi. Walipoona hawajafanywa kitu wakajipasisha, wakasema tuko sawa, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu. Sasa kama huyu mtume wa Mungu kweli na mijineno michafu tuliomwambia, mbona Allah hajatuadhibu basi wakati tushamtukana mtume wake? Sasa ufanye ukorofi wako kwa kutegemea kwamba ndo kama si kweli nitaona ishara, upewe ishara, uchukuliwe hatua. Allah huwaachia, huwapururia. Ndio maana hao wasanii wanamwambia mwanamke, unaona, kwa vipimo vile vya akili, ndio hiyo dhana wanazofuata. Anadhania mtu alafu dhana yake anaipasisha. Subhanallah. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, huwa a'lamu, yeye ndo anayetambua zaidi, man yadhillu an sabili, nani katika waja wake amepotea kwenye njia ya sawa sawa. Allah ndo anawajua zaidi viumbe wake, nani aliyepotea, kaiacha, kaikosa njia ya sawa, anawajua. Wa huwa, na huyo huyo Allah mwenyewe, a'lamu, ndiye anayejua zaidi, bilmuhtadin, wepi katika waja wake wameongoka, wamepatia, wanafata utaratibu sahihi. Sasa wewe ukishindwa kujua kutofautisha kati ya hidaya na dalala, itakuwa ni kosa lako mwenyewe. Mola wako atakuwa anakujua umekaa upande gani. Inna rabbaka huwa a'lamu biman, inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu, Mola wako anamfahamu vizuri anayepotea, an sabilihi, akaiacha njia sahihi ya Mola wake. Wa huwa a'lamu, na Mola wako ndiye anayemjua zaidi, bilmuhtadin, walioongoka, waliofuata hidayah.
Ai, maana yake inna rabbaka ya Muhammadun, hakika ya Mola wako ewe Muhammad, a'lamu bil fariqaini, anawatambua katika waja wake makundi yote mawili, kundi la watu waliopatia na watu waliokosea, kundi la walioamini na waliokufuru. Mola wako anawajua bila shaka viumbe wake. Alamu bil fariqaini, anajua zaidi kuwatambua viumbe wake walio katika makundi mawili. Biman dalla an sabili rashadi, anamjua kila aliyepotea akaiacha njia ya uongofu. Wa biman ihtada ila tariqi lhuda, na anamjua aliyeongoka akafata njia ya sawa ya uongofu wa sadadi, yenye matokeo bora, yenye matokeo mema. Anamjua Allah kila mja wake aliyepotea na aliyepatia. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit, wa hadhihi aljumlatu, sentensi hii khabaria, ni sentensi inaitwa jumlatun khabaria, tatadhamanu alwaid walwa'd, ina mambo mawili sentensi hiyo hiyo moja, ina waid makamio, walwa'd na ahadi njema, ina kheri na shari, inawaonya watu wapotovu na inawapa taarifa njema waongofu. Lianna kaunuhu taala aliman bidalali wal muhtadi, kwa sababu hii taarifa iliyomo kwenye hii sentence inayotuambia kwamba Allah ana elimu ya kutosha, anamjua vizuri bidali, mtu aliyepotea, walmuhtadi, na mtu aliyepatia. Allah anajua kusort out katika viumbe wake, huyu yuko sawa, huyu kaharibu. Inawezekana viumbe wenyewe wakawa hawajijui, maana huyo aliyekosea au anayeharibu ndo hujikweza akajiona yeye yuko sawa akapatia, lakini mwenyewe mwenye kuabudiwa ndo anajua katika viumbe wake yupi kapatia, yupi kakosea. Kwa hiyo sentensi hii ambayo inampa Allah dhamana ya kwamba yeye ni mtambuzi katika viumbe wake, kuwajua wakiwa kwenye makundi hayo mawili, kinayatun an mujazatihima, ni kinaya. Kauli hiyo kwenye sentensi hiyo ni kinaya, inatufahamisha kwamba Allah anajua malipo ya kila mtu alikopitia. Kapitia huku, matokeo yake huyu anaenda wapi, na huyu kapitia huku, matokeo yake yataenda wapi. Hata kama kabla hatujafa, Allah anatufahamu vizuri viumbe wake, anamjua hapa hapa nani wa motoni, nani wa peponi, maana anayejua ya sasa, yajayo na hata hatima zake mwisho. Kwa hiyo ni sentensi moja tata, ina taarifa njema na pia ina taarifa mbaya. Haibakii kwamba Mola wako anajua kuwa anajua tu. Sio anajua tu, kwa sababu anajua ndo basi imeisha. Na matokeo ya hao anaowafahamu katika viumbe wake pia anayafahamu. Huyu mwisho wake atakuwa hapa na huyu mwisho wake anakuwa hapa. Kazi ni kwa mtahiniwa mwenyewe, ajitafutie mbinu na uwezekano wa kwamba yeye amalizie kwenye safe side, aondoke hapa salama, arudi kwa Mola wake akiwa karidhiwa. Yote haya yaliyomo kwenye aya yanamtaka yule mwenye kusoma kwa mazingatio, akifahamu siri ya kauli zilizomo kwenye aya, mwenyewe sasa ajitafutie uwezekano, mimi hapa sasa natakiwa nifanyeje, niende wapi, kuna kunifaa mimi ni wapi? Ukichagua kwenye kundi la wazembe, na wewe ni mzembe kama wao. Ukichagua kwenye kundi la watu wenye kujitambua, na wewe utakuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo wewe usome kwa mazingatio, halafu ufanye juhudi ya kujitafutia mazingira salama. Mimi napenda niwe katika haya makundi mawili, napenda niwe kwenye kundi hili. Kwa hiyo nenda kwenye masharti ya hilo kundi, jitume, fanya kazi, ujitafutie salama yako mwenyewe. Kwa hapa duniani huambiwi kama umekosea, na inawezekana ukachukua muda mrefu hujachukuliwa hatua, hata homa hupati, Kwa hiyo madam niko sawa sawa, Mola wangu hajanifanya neno, basi karidhika na mimi sijamkosea. Na riziki zako ukawa unapata tena na nyongeza, japo unadhulumu, Allah akawa anakupa tu, anakuongezea tu, anakuongezea. Ukasema madamu ananiongezea, ananipa mtaji na faida inakuwa, basi bila shaka njia zangu ninazopita ziko sawa, karidhika nazo. Hiyo ni istidraj, anakupururia tu. Mwongozo upo na wewe una akili yako timamu, ushafahamishwa litakiwalo na lisilotakiwa, halafu kazi kwako umeachwa huru na una khiari. Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin, enyi watu, fakulu, basi kuleni, mimma dhukira smullahi alayhi, katika vitu vilivyotajiwa jina la Allah. Hivi maana yake ni vichinjwa. Kuleni viteweo, nyama za wale wanyama ambao walipochinjwa lilitajwa jina la Allah. Fakulu, basi kuleni, mimma, katika vichinjwa ambavyo dhukira smullahi alaihi, lilitajwa jina la Allah alipochinjwa. In kuntum biayatihi mu'minin, kama kweli hizi aya zake Allah mnaziamini, sifanyieni kazi. Usile kibudu, nyama kachinjwa kwa jino, kachinjiwa shetani, limetajwa jina la shetani, jini mkubwa, halafu wewe unafakamia tu, unafakamia tu. Maana unaweza kukuta mahali mazingira kachinjwa kuku, na wewe mroho unapenda supu ya kuku, kuku wenyewe kachinjwa kwa jina la jini fulani, na inawezekana hakuchinjwa kwa kisu, kachinjwa kwa meno. Wewe ukaenda ukala, na unajua kwamba huyu kachinjwa kwa shetani. Na shetani mwenyewe ukimchinja ukataja jina la Allah, anapanda kichwani mkali, asema simtaki, mshamharibu. Yule aliyochinjwa kwa jina la Allah kwake yeye anakuwa hafai. Sasa uone kwamba kuna tofauti. Wewe machoni mwako na akilini mwako unaona hii ni kiteweo tu, mimi siwezi kuacha. Sawa, wewe usiweze kuacha, lakini kuna miongozo kama hii. Kitu kilichochinjwa si kwa kutajwa jina la Allah kwa muumini ni haramu. Usile kitu ambacho kimechinjwa kwa kutajwa jina la asiyekuwa Allah. Allah mwenyewe ndo hataki. Sasa kama wewe huna mahusiano mazuri na Allah, utasema hata potelea mbali, hataki, kataka, mie nagonga msosi. Gonga msosi, hakuna nguvu itakayotumika kukuzuia kula starehe, lakini ujue umekosea. Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi kuleni katika vichinjwa ambavyo lilitajwa jina la Allah wakati vilipochinjwa. In kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa nyinyi hizi aya zake Allah mnaziamini, zifanyiani kazi. Ai, maana yake kulu mimma dhabahtum, kuleni katika vile vinyama mnavyochinja. Wa dhakartum ismallahi alaihi, na wakati wa kuchinja mkalitaja jina la Allah, mkasema bismillahi. In kuntum haqqan mu'minin, ikiwa mumeamini kweli, fanyeni hii ndo iwe tabia yenu. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, qala almushrikuna lilmu'minin, washirikina pale Maka walikuwa wanawaambia Waislamu waumini, innakum tazumuna annakum taabuduna Allah, nyinyi mnadai mnamwabudu Allah. Waongo wakubwa, nyewe washenzi tu. Neno zamu ni pretending, munajidai, yani si watu kweli, si waumini kweli. Washirikina wanawaambia waumini, innakum, hakika nyinyi Waislamu munomfuata Muhammad, tazumuna, munadai, muna pretend, annakum taabuduna Allah, munadai eti munamuabudu Allah. Fama qatalahu Allahu, kile alichochinja Allah, yuriduna almayita, Wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe. Munadai mnamwabudu Allah, fama qatalahu Allahu, alichokiua Allah mwenyewe. Huyo Allah mwenyewe ndo anayetengeneza vifo eti. Alichokiua Allah mwenyewe. Yuriduna almayitata, wanamaanisha mnyama aliyekufa mwenyewe ndo kachinjwa na Allah, kaondoshewa uhai wake na Allah. Kama mnadai mnamwabudu Allah, mkimkuta nyama kafa mwenyewe, kafa kwa idhini ya Allah, ahaqu an taakuluhu, huyu ndo anastahiki nyie mle, huyu ndo msafi zaidi, kachinjwa na Allah mwenyewe huyu. Unaona vipimo vya watu hivi. In yattabiuna illa dhanna, wanafuata dhanna tu kwamba hii nyama safi Allah mwenyewe ndo kaua au kachinja. Kama mnamwabudu Allah, kwa nini msile? Huyu ahaqu an taakuluhu, anastahiki zaidi nyinyi mule, mimma qataltum amtum, kuliko hawa mnaowaua nyie. Yaani wewe unachukua kisu unamuua mnyama, halafu ndo huyu msafi zaidi kwa kula. Yule aliyeua na aliyeuliwa na Allah mwenyewe useme hafai. Si mnaona zukhrufal qawli hizo? Unaingia hapo kama mjinga, sema kweli huyu kauliwa na Allah mwenyewe, kagongwa na gari kafa, au nimemkuta tu kesha kufa kama samaki baharini, basi huyu mimi nachukua naenda kula. Ni kauli za wale mashetani wa kibinadamu, wanawaambia waumini, huyu mnyama kauliwa na Allah mwenyewe, anastahiki zaidi kula aliyeuliwa na Allah kuliko hawa mnaowaua nyie. Yaani wewe uchukue kisu uchinje mnyama umuue, useme huyu ndo msafi zaidi, mzuri zaidi kuliko aliyeuliwa na Allah mwenyewe. Kama hamna kitu kichwani, unachukua maneno yake unasema yameingia akilini, huyu aliyeuliwa na Allah bora zaidi kuliko ninayemuua mie. Si ndo ndivyo? Wama lakum, namna nini nyinyi waumini, alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi, mpaka mnakataa kula kitu ambacho kimetajiwa jina la Allah. Wanaambiwa watu kwa ujumla wao, maana inawezekana na makafiri nao kwa sababu ya maneno waliotamka wakafanya na wao ushindani, na sisi tunagomea mnavyochinja nyinyi hatuli, tutakula waliochinjwa na Mungu. Sasa mechi inakuwa inaingia kwenye jamii, hawa wamejibagua, wana sera yao na hawa wana sera yao. Allah akaambia wama lakum, muna nini? Mmefikwa na nini? Alla taakulu, mpaka mkawa mnakataa kula, hamuli mimma dhukira smullahi alaihi, katika mnyama aliyochinjwa kwa kutajiwa jina la Allah. Kwa nini mnajigomea, mnajizuilia? Mal mani'u, kuna kizuizi gani? Kipi kinakuzuilieni? Mal mani'u lakum, kuna kikwazo gani kwenu? Min akli ma dhabahtumuhu, kula mnyama muliye mchinja, biaidikum, kwa mikono yenu, baada an dhakartum isma rabbikum, baada ya kutaja jina la Mola wenu. Kwa nini mseme asitokula mnyama, nyama najizuilia, wakati mmemchinja vizuri na mkamtajia jina la Mola wenu? Malmaniu, ni kipi kizuizi, lakum, kinachokuzuilieni nyinyi, min akli, kula, ma dhabahtumuhu, mnyama muliyemchinja, biaidikum, kwa mikono yenu, baada an dhakartum isma rabbikum alaihi inda dhabhihi, baada ya kumtajia jina la Allah Mola wenu wakati mlipomchinja. Huyu mmeruhusiwa, chinjeni, mtaje jina la Mola wenu, anakuwa ni halali kwenu kula, ni chakula. Lakini kuna watu wenye dini zao nyingine wanasema ni dhulma kumdhulumu mnyama, hawali nyama, wanakula majani tu. Sasa hayo majani huyadhulumu, na kwani nayo si viumbe, yanaishi pia nayo. Usile we goma tu, usile chochote we mwenyewe tegemezi hapo, unategemea chakula, halafu ujitie ufundi, uhalalishe unachokitaka na uharamishe unachokitaka.
Kuna utaratibu umepewa, umehalalishiwa na umeharamishiwa. Hujatakiwa uhalalishe mwenyewe na uharamishe mwenyewe, lakini ulichohalalishiwa usikigomee na ulichoharamishiwa usikililie. Fata utaratibu. Sasa nyinyi mmeambiwa, mmeruhusiwa kula mnyama muliyemchinja kwa kumtajia jina la Allah. Kwa nini mnajizuilia sasa? Kwa nini mnajiwekea vikwazo kwenye kitu ambacho ni tegemezi kwa maisha yenu? Nyie mnaishi kwa kutegemea chakula, na vyakula ndo hivyo, nafaka, mizizi, viteweo na vitu vingine. Kwa nini mjipe ufundi wa kuharamisha baadhi na kuhalalisha wakati mmeshaletewa utaratibu? Waqad fassala lakum ma harrama alaikum, munajiharamishia wenyewe vitu ambavyo sio haramu. Waqad fassala, wakati Allah kesha kufafanulieni ma harrama alaikum, vile alivyokuharamishieni, kama vile hurrimat alaikumul maitatu wadamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u illa ma dhakaitum. Hivi mshatajiwa, hivi ndo haramu, hivi vingine msharuhusiwa tena, kigugumizi cha nini? Kwa nini mjizuilie kula mnyama ambaye mmemchinja kwa kutaja jina la Allah wakati mumeruhusiwa? Kama vya haramu mlivyokatazwa, mbona mmeshapewa ufafanuzi wake? Tumepita kwenye sura ya 5 aya ya 3. Waqad fassala lakum, Allah ameshakuchambulieni vya kutosha, ma harrama alaikum, vilivyo haramu kwenu katika vichinjwa, mmeshaambiwa. Illa maturirtum ilaihi, labda hata hivyo vya haramu mumeruhusiwa pia kwenye mazingira ya dharura, kwenye itirari. Nguruwe haramu, lakini ukaambiwa ukiwa kwenye mazingira njaa itakuua, hapana chengine cha kusevu maisha yako ila hichi cha haramu. Tumia usevu maisha, ni muhimu maisha yako, hujatakiwa ujidhulumu. Kwa hiyo vya haramu vipo na mmeshaambiwa, lakini hata hivyo pia vinaruhusa kwenye mazingira ya itirari. Waqad bayyana lakum, hali ya kwamba Allah amekubainishieni. Waqad bayyana lakum rabbukum, ilhali amekubainishieni Mola wenu alhalala walharama, kilicho halali katika vyakula na kilicho haramu. Wawaddaha lakum, na Allah amekuwekeeni wazi, amekufafanulieni ma yahrumu alaikum min almayitati waddami ila akhirih, amekufafanulieni vilivyo haramu kwenu. Hivi kisha kwambieni kama mnyama aliyekufa mwenyewe, damu ya kuchuruzika, mpaka mwisho wa maelezo. Hizo aya zipo, mnazifahamu. Kwa nini cha halali mnakigomea kwa kusikiliza kauli za watu? Maana mantiki nayo huwa inamuathiri mtu. Hichi kaua Mungu mwenyewe, mnasema hakifai. Watu wanakula sana mizoga kwa sababu ya kuchukua akili zao. Amekufafanulieni Allah visivyofaa kuliwa, minal maitati wadami, kuanzia maiti, yani mnyama aliyekufa mwenyewe, damu, ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Fi ayati almuharramati, katika ile aya ya vinyama vilivyoharamishwa. Illa fi halati al-ittirari, isipokuwa katika hali ya ittirari. Qad ahalla lakum, Allah amekuhalalishieni kwenye wakati wa ittirari vile vilivyo haramu, kwa sababu uhai wa mtu ni muhimu zaidi kuliko kuzingatia chakula kilichopo cha haramu. Tumia usevu maisha kiasi ya haja, ujinusuru na kifo. Halafu tena kwenye mazingira ya wasa utachagua. Waqad ahalla lakum ma harrama aidan, pia Allah amekuhalalishieni hivyo alivyoharamisha wakati wa itirari. Fama lakum, muna nini nyinyi watu, tastamiuna ila shubuhati, munasikiliza maneno ya utatanishi ya mashetani, allati, maneno ambayo yathiruha adaukumul kuffar, wanayasambaza na kuyaeneza maadui zenu makafiri. Yani makafiri wanasema maneno na nyie waumini mnawasikiliza. Ina maana ule uvumi uliokuja Hichi kaua Mungu mwenyewe, na nyinyi mnasema mnamwabudu Mungu, hamkitaki. Mnachoua nyinyi ndo mnakipasisha, mnasema halali. Wengine wazembe, maneno kama hayo yalikuwa yanawaathiri. Mtu kujiweka katika safe side, anasema basi mimi ninajizuilia mambo ya nyama nyama sitaki. Hata Mtume alikatazwa kwenye Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. We nabii, ndo vipi hivi unafanya? Kwa nini ujaharamishie kitu ambacho Mola wako kakuhalalishia? Tabtaghi mardata azwajik, unajiharamishia kitu cha halali kwa kutafuta ridhaa za wake zako tu, uwaridhishe mabibi. Unagomea chakula halali kwa sababu ya kutafuta radhi ya bibi. Kwa hiyo usijitie ufundi kwenye masala ya sharia ukasema basi hichi mimi najizuilia, wakati wala hakina madhara na wewe na ni kitu halali. Kampeni ya watu ambao ni maadui imeleta taathira kwa watu wema waumini, wakaambiwa mna nini, mmefikwa na nini mpaka mjiharamishie kitu ambacho Mola wenu amekuhalalishieni? Mmechinja, mmetaja jina la Allah, alafu mseme hakifai. Nani kasema hakifai wakati mmesharuhusiwa? Aliyeruhusu ni nani na aliyekataza ni nani? Alafu mnawalinganishaje? Kwa hiyo kitu ukiambiwa kinafaa, kimetiwa tiki, wewe usije ukasema kwa njia yote yote ile hichi hakifai. Wa inna kathiran, na hakika walio wengi, la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi, huwa wanapotoka kwa sababu ya kuendekeza akili zao. Ahwau nafsi ni akili, personal interest ya mtu. Wa inna kathiran, na hakika walio wengi, la yudhilluna biahwaihim, huwa wanapotea kwa kuendekeza rai zao, akili zao, bighairi ilmin, pasi na elimu. Basi tu mazingira yanamchukua akajipasishia jambo mwenyewe au akajifelishia jengine mwenyewe kwa akili yake. Inna kathiran min alkufari, hakika walio wengi katika makafiri, almujahidina, ambao wanapingana na haki ya Mola wao, la yudhilluna nnasa, huwa wanawapotosha watu. Makafiri wanawapotosha watu bitahrimi alhalali, kwa kuwaharamishia vitu vilivyo halali. Anakupiga mistari mpaka akili yako anaichukua, na wewe unamkubalia kweli, hichi kwa mazingira haya hakiwezi kuwa sawa. Wa tahlili alharami, na wakati mwingine wanakuhalalishia haramu kwa maelezo yao tu, ukakubali kweli kwa maelezo haya hichi kitu kinafaa, kumbe hakifai. Akili yake inakuendesha na wewe, wakati wewe una mwongozo. Mwongozo huutumii, unataka uendeshwe na akili ya kiumbe, tena kiumbe wenyewe mbovu. Bighairi shar'in min Allahi, wanahalalisha watakavyo na wanaharamisha vingine watakavyo, pasi na kutumia sharia iliyotoka kwa Allah. Bal mujarrad al-ahwai wa shahawat, lakini kinachowapeleka wahalalishe na kuharamisha ni kwa sababu ya kutegemea matamanio yao tu, akili za kuzaliwa, elimu zao za vyuo vikuu na matamanio ya nafsi. Wanawapangia watu mambo na watu wanayakubali kwa sababu kasema mtaalamu, bwana afya, bwana nani kasema. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, Mola wako anawajua watu wanaochupa mipaka. Wanawekewa utaratibu, hawaridhiki nao, wanaukiuka, wanapanga taratibu zao nyingine. Mola wako anawajua. Kama wewe huwajui, Mola wako anawajua. Yani inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, maana yake inna rabbaka huwa a'lamu, Mola wako anawajua zaidi. Almujawizina alhadda, wale wanaokiuka mipaka. Wakiwekwa hapa mahala hawaridhiki, wanakiuka, wanaenda wanakotaka wao. Fil i'tidai, wanafanya hivyo katika uadui, hawaridhiki na wanayopangiwa, wanajipangia wao na kuwapangia wengine. Fayuhilluna wa yuharrimuna, kwa hiyo wamejipa mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha, biduni dalilin shar'iyyin, pasi na kuwa na dalili ya kisheria ambayo Allah anaikubali, min kitabin au sunna, Dalili ambayo inatoka kwenye aya za kitabu au sunna ya Mtume ambaye ndiye aliyeonyesha kwa vitendo ufafanuzi wa aya za kitabu. Wanajisemea watu maneno yao, alafu yanapata washabiki wanayaunga mkono na wanayafanyia kazi. Hayamo kwenye Qur'ani wala hayamo kwenye sunna. Wa fihi waidun shadidun. Aya hii na ilivyomalizia pia nayo ina makamio makali. Wa tahdidun akidun, alafu Allah amekemea kwa upeo wa kukemea, liman i'tada hududallah, kwa yule anayekiuka mipaka ya Allah. Kama Allah kaweka utaratibu kwenye jambo alafu watu wakauacha huo wakafuata mwingine, hao ndo wamekiuka mipaka. Na Allah anasema waman yataadda hududallahi faqad zalama nafsa, yoyote anayekiuka mipaka ya Allah kajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Allah hatomwachia. Hapa anaweza akavuka salama duniani kwake, lakini akishaondoka hapa ndo atakapoona malipo yake. Kutokana na muda, inshallah tutaweka kwenye aya hiyo mpaka hapo. Wallahu a'lamu bil mu'tadin, Allah anawajua wapindukiaji mipaka, wachupaji mipaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Maneno ya uongo yanayotengenezwa na mashaitani Allah huyaachia yawepo. Ni sehemu ya mtihani kwa viumbe wenye akili na wasio akili watajulikana hapo. Haya maneno ya mashaitani wa kijini na wa kibinadamu yanaachwa yawepo, walitasgha ilaihi, ili zielekee kwenye kuyachukua na kuyafanyia kazi maneno hayo. Afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini akhira zinapokea haraka haraka kila kitu. Waliyardauhu, alafu nyoyo hizo wenyewe wenye nyoyo hizo watayaridhia hayo maneno ya mashetani, watayachukua na kuyafanyia kazi. Waliyaktarifu ma hum muktarifun, wakiyafanyia kazi wanachuma wanayoyachuma katika dhambi, wanakuwa wanakosea wenyewe, ndo wanajiona wako sawa, lakini kwa upande wa sharia wanakuwa wamekosea. Wanapoyafanyia kazi maneno ya uongo wanachuma dhambi wenyewe wanazojichumia. Afa ghaira Allahi abtaghi hakama, ifo nyinyi mnanitaka nitafute hakimu, msuluhishi, mpatanishi asiyekuwa Allah. Wa huwa alladhi, na huyo Allah ndiye ambaye anzala ilaikumul kitaba mufassala, amekuteremshieni kitabu kinafafanua mambo waziwazi. Walladhina atainahumul kitaba, na hawa ambao tumewapa kitabu, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bilhaqi, wallahi wanajua kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa haki kutoka kwa Mola wako, wanajua. Fala takunanna minal mumtarin, kwa hivyo na wewe uliyepewa hiyo Qur'ani usiwe na shaka nayo, iamini. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na yametimia maneno ya Mola wako. Hiyo aya tutakuja kusoma darasa ijayo. Tunaishia hapo 114 leo. Wallahu a'lamu bil muhtadin, Allah anawajua wanaochupa mipaka. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na kidogo.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa dini kwa sheria au pahala pengine tunakwenda kwa tawalia mji wa haki duniani. Maana kazungumza mengi.
Kazungumza mengi, lakini hukumu ya kisheria ipo, isipokuwa sisi hatuwezi kuifanyia kazi kwa sababu hatuko katika dola ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tulichoona uwezo nacho ni kumpuuza tu na kupeana tahadhari kwamba hichi anachokifanya kitapata washabiki wa kumuunga mkono. Kwa hiyo hao washabiki wanaounga mkono ndo kutuwaonye. Wakimuunga mkono wanakosea, watakwenda huko anakokwenda yeye, yeye ndo keshaenda kubaya. Sasa cha kufanya kwa wanaoweza kumkabili, kumnasihi, wamnasihi, na kuwanasihi hao ambao wanamshabikia chawa wake, maana anao followers wengi wanamfuata.
Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba karitadi, ni kweli?
Usiprolong maswali. Nimesema mwanzo kwamba hata kama kakosea hatuna uwezo wa kuchukua hatua kwa sasa. Kwa hiyo hata hatumhukumu, tunachosema alichosema ni kosa. Yaani hata wewe hapo rafiki yangu atoke mtu akwambia wewe demu, tunakuona kama demu, hiyo lugha ina sound kidogo, na wewe ni meni, eh? Sasa ni utovu wa adabu kwa kweli. Na nani aliyemtovukia adabu? Sasa hilo halitaki tochi, ni kosa. Labda anajiona ana pesa nyingi sana anazozipata, eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.